Mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Watazamaji wetu, watu wapenzi, asubuhi njema kwenu nyote. Mwenyezi Mungu awape afya njema. Kwa jina naitwa Muhammad bin Ahmed Muhenga, ni shekhe wa wilaya ya Kinondoni kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Niko hapa mbele yenu kuwakumbusha juu ya safari muhimu ambayo inampasa kila Muislamu kuifanya. Huu ni mwezi wa Rajab, na baada ya muda miezi michache tutakuwa na safari kubwa ya kwenda zetu hija kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na hii ni nguzo ya tano, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguzo hii kaipanga kwa kila mwenye uwezo katika Uislamu, na alhamdulillah Waislamu wengi wanao uwezo imma wa moja kwa moja au kwa kuwezeshwa na mtu mwingine. Kwa hivyo ndugu zangu, tukumbushane kwamba tunakabiliwa na ibada kubwa ya hija, ibada ambayo ina faida nyingi, ina mambo mengi, lakini ina tija kubwa kiimani hata kimaisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza hija katika Qur'ani kwa maelezo tofauti tofauti na katika sura tofauti. Imezungumzwa katika sura Al-Baqara, ikazungumzwa katika sura Al-Hajj, yote inazungumzia suala zima la hija, na kwa umuhimu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia hija kuwa ni namna moja ya kuondoa ufakiri na umaskini. Anayekwenda hija alhamdulillah kauchinja yeye kutetea ufakiri, kesha achana nao, na umaskini kaachana nao, maisha magumu hayamkabili mwenda hija. Lakini akienda hija mtu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalia, atafutiwa dhambi zake na atarudi akiwa mweupe, hana dhambi. Ni yeye mwenyewe sasa kuja kujitunza hatua iliyobakia. Kwa hivyo kwa ufupi kwamba hija ni nguzo ya tano katika nguzo ya Kiislamu, na kila Muislamu analazimika kwenda hija pale ambapo masharti ya hija yanapokamilika. Miongoni mwa masharti makubwa ya hija ni uwezo wa mtu kuweza kuzitoa gharama za hija yeye mwenyewe binafsi, au kampata mtu akaweza kumsaidia na yeye kumpeleka hija. Kwa hivyo vyovyote vile itakavyokuwa, mwenye kwenda hija, hija yake itakuwa makbul kama masharti na vigezo vimekamilika kwa mujibu wa taratibu ya sheria ya dini. Kwa hivyo kila Muislamu aliye na uwezo na ambaye anajimudu, usipeleke mbele hija mwakani mwakani mwakani, kwa sababu hatuna mkataba, hatuna matumaini ya kwamba tutaishi katika muda huo wote. Mara baada ya kupata uwezo, sharia ya dini inakutaka wewe ufunge safari uende zako hija, na baada ya kurudi, ikiwa nafasi unayo, unaweza kwenda mwaka mwingine na mwaka mwingine, lakini mara baada wewe kupata uwezo wa kwenda hija, basi nenda hija. Usije ukawa uwezo nao ndugu yangu akasema naanzisha mradi kwanza nizalishe mradi huu. Usije ukawa uwezo unao ndugu yangu kusema ngoja kwanza nifanye repair nyumba yangu, ngoja kwanza ninunue gari nzuri, ngoja. Hivi vyote ni vitu ambavyo vya kianasa vya kidunia, huenda ukaviacha hivi na wewe ukaondoka bila ya hija. Kwa hivyo hija haitaki kucheleweshwa. Mara baada ya kupatikana mtu uwezo, anatakiwa aende zake hija. Na Mtume kamkemea sana mtu ambaye uwezo anao na akashindwa kwenda hija au akakataa kwenda hija kwa kesho kesho kutwa, kwa kusema kwamba katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema kwamba kiumbe kwenye tafsiri ifuatayo, mja yoyote wa Mwenyezi Mungu ambaye Mungu kamjaalia akampa uwezo akampanulia nafasi akaweza yeye kuwa na gharama ya kwenda hija akawa asiende katika hija, Mwenyezi Mungu hana haja naye mtu huyo, na anamwambia ahame kwenye ardhi yake, uhame kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu. Hivi kama utahama, utahamia wapi? Kitu gani ambacho sio cha Mwenyezi Mungu? Hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba yoyote mwenye uwezo ambaye ana uwezo wa kutosha kwenda hija na akawa asiende akapeleka kesho kesho kutwa, Mungu haridhiki na hilo. Kwa hivyo ndio maana akatumia lugha mbaya au lugha kali kwamba ahame kwenye chini ya ardhi yake na chini ya arshi, akatafute mahala na amtafute Mungu mwingine asiyokuwa yeye. Hivi vyote haviwezekani kwako. Huwezi kuhama, huwezi kumtafuta Mungu mwingine, Wewe unamhitaji Mungu, huyu ndo Mungu peke yake, na wewe una ardhi nyingine zaidi ya hii ambayo wewe utakayohamia. Ni vema basi haraka, kumbuka ndugu yangu kwamba Mungu kakupa uwezo, tanabahi, chukua tahadhari, nenda zako, muda tayari ndio huu haujamalizika, na msimu wa hija tayari umeanza. Alhamdulillah, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania washafungua msimu wa hija na fomu zinatoka na namba za kulipia zipo. Naomba uchukue hija kupitia, unaomba uende hija kupitia kwenye baraza letu la Waislamu wa Tanzania. Gharama yetu nafuu sana, huduma zetu nzuri alhamdulillah, na chini ya uongozi wa kiongozi wetu mkuu Mufti Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, yeye ndio muongozaji wa ibada hii, na yeye alhamdulillah kwa muda mrefu ibada hii anaongoza tangu hata kabla hajawa mufti na mpaka leo bado anaongoza yeye, na alhamdulillah mafanikio mengi yamepatikana, watu wengi wamefurahi sana kwa uongozi wake. Niwaombe ndugu zangu Waislamu mulioko Kinondoni, mulioko mkoani Dar es Salaam, mulioko nchi nzima ya Tanzania na hata nje ya Tanzania ikiwezekana, njooni muende zenu kwenda hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Gharama yetu ni ndogo sana, ni dola 6,000 tu kupitia BAKWATA. Tumejipanga vizuri kuwahudumia wageni hao Mwenyezi Mungu. Kila haji ni mgeni wa Mwenyezi Mungu, na sisi tumejipanga vizuri kuwahudumia hao wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chini ya uongozi na usimamizi wa kiongozi wetu mkuu Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Utasikia raha sana, utafurahi, utapata faida kubwa. Sioni sababu ya kwenda mahala pengine popote. Hija ipo na hija nzuri iliyo yenye raha na starehe zote ni kusafiri na BAKWATA chini ya uongozi wa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Utasikia raha sana. Tunaondoka hapa tarehe 6 mwezi wa 6, tarehe 6 mwezi wa 6 2024, na kurudi tarehe 29 mwezi wa 6 2024 hiyo hiyo. Kwa hivyo hutopoteza muda mrefu, lakini hutojutia pesa zako wala hutojutia uamuzi wako kwa safiri na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Tumejipanga vizuri tu kukuhudumia. Tunatamani sana leo kesho uje zako makao makuu uchukue fomu na uweze kulipia mara moja, kwa sababu taratibu za hija zimebadilika sana sasa. Zamani ilikuwa watu hija mpaka mwezi wa mfungo pili, lakini kwa sasa taratibu zilizoko kwenye serikali ya Saudi Arabia inawashawishi watu waandae shughuli zote mapema kufikia mwezi wa Ramadhani. Kila mmoja awe tayari shajua anayetaka kuondoka na kwenda, ashamaliza kulipia, na majina hayo yatapelekwa Saudi Arabia tayari kwa kuandaa visa ya kuingia Saudi Arabia. Hujachelewa ndugu yangu, wahi haraka, nenda zako makao makuu ya BAKWATA au makao makuu ya mkoa, popote pale ulipo, na inshallah safari yako itakuwa nyepesi kupitia kwenye Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Tunaahidi kwamba safari itakuwa nzuri, tutakuhudumia vizuri na wewe utafurahi sana. Tuna viongozi wengi wa kuongoza misafara, kuongoza wa mahujaji katika sehemu mbalimbali, sehemu zile za historia. Tuna watu wengi wazuri ambao wanaweza kukupeleka na kukuonyesha mahali pote mule mahala alipokuwa. Kwa mfano Maka pale nyumba aliyozaliwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Ukifika Madina pale Maka utaona ile Jabal Hira, utakwenda zako Madina utaona vile vivutio vyote vile ambavyo viko vya historia ya Mtume Muhammad utaviona pale, na utakwenda zako Uhud, utakwenda kule sehemu zote zile ambazo za historia, na wewe utarudi hapa ukiwa haji, lakini uliofanya ziara ya kihistoria, kujua historia ya Mtume wetu Muhammad na kujua historia ya Uislamu, na kwa hivyo utakuwa una imani na tayari umejua mengi yanayohusu dini yako, na hata shida iliyomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam mule mhala ambapo yeye alipigana na wale ambao maadui zetu na maadui wa Uislamu. Karibu sana.
Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa jina naitwa Bi Hajat Neema Maumba, ni mwenyekiti wa uhamasishaji wa taifa BAKWATA idara ya hija upande wa kina mama. Niko hapa leo kwa shehe wa wilaya ya Kinondoni.
Sheikh Muhammad Ahmed Mhenga kwa ajili ya kuja kuleta kamati yake ya uhamasishaji wa wilaya ya Kinondoni, lakini imeongozana na mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Bi Hajati Zubeda Swai pamoja na mwenyekiti wa wilaya Bi Asha Karumali na wajumbe wake wote.
Mashaallah.
Tuko hapa kwa ajili ya kuzindua na kuhamasisha hija kwa wilaya ya Kinondoni. Sina mengi ya kusema, mengi amesema sana shehe wangu, ametuhusia tusafiri na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA. Safari yetu kwa gharama ndogo sana, kama alivyosema ni dola 6,000. Tunaondoka Juni tarehe 6 na kurudi Juni tarehe 29. Shimi alaikum, nawaambia kina mama. Kina mama tuna uwezo mkubwa wa kusafiri na kwenda kuhiji, lakini tunafanya mambo mengine mengi, tunaacha ibada hii adhimu ambayo inatukabili. Tumeambiwa kila mwenye uwezo asipokwenda kufanya ibada hii, Mwenyezi Mungu atakuuliza na utakuwa na masuala ya kujibu. Kwa hiyo shima alaikum, kina mama wote tunacheza vikoba, tunafanya mambo mengi ambayo tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu, na hii ni ibada ambayo kila mwenye uwezo, na kama huna uwezo ukiwezeshwa tayari utakuwa na wewe masulia ukafanya ibada hii. Wa hadha, salamu alaikum wal afwan minkun wa minkunna.
Tayari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa jina naitwa Hajat Zubeda Osman Swai, ni mwenyekiti muhamasishaji wa mkoa wa Dar es Salaam, idara ya Hija. Tuko hapa katika mwendelezo wa uhamasishaji hija katika mkoa wa Dar es Salaam, na leo tuko katika wilaya ya Kinondoni kwa shehe wetu Mohamed Ahmedi Muhenga. Ndugu zangu Waislamu wote tumekaa tutazama katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni na sehemu yote Dar es Salaam. Tunawahamasisha muweze kwenda hija na kusafiri na BAKWATA. Na hija ni nguzo katika nguzo ya tano katika Uislamu, na tuhimizwa wote tuweze kwenda kuhiji. Tumeambiwa hajul bait man istataa ilaihi sabila. Kwa hiyo kwa kila mwenye uwezo aende akahiji Maka, na kama huna uwezo ukiwezeshwa uende ukahiji Maka. Hivyo tunawahusia kina mama wote popote mlipo, mjitokeze muweze kusafiri na BAKWATA. Kwa huduma bora ya safari, safiri na BAKWATA yenye uzoefu wa usafirishaji mahujaji toka mwaka 1969. Na utakaposafiri na BAKWATA utapata huduma zote nzuri chini ya uongozi mahiri wa mwenyekiti wetu wa taifa Hajati Neema Maumba kwa upande wa kina mama na viongozi wengine kina mama. Na kwa upande wa kina baba tutaongozana pia na mufti na viongozi wengine mahiri. Hivyo mtapata huduma zote zilizokuwa nzuri na zilizokuwa bora chini ya BAKWATA. Hivyo tunawahusia safirini na BAKWATA kwa huduma bora, safari iliyo bora na iliyo mahiri na iliyo njema. Wa hadha safari. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.
alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa jina naitwa Asha Muhammad Karumar, ni mwenyekiti mhamasishaji katika idara ya hija katika wilaya ya Kinondoni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lengo na madhumuni ni kuhamasisha safari ya hija katika mikoa ya Dar es Salaam na Tanzania nzima, na kuambia kwamba haji mwaka huu inatakiwa matayarisho mapema, na Mungu akitujalia inshallah, na wahamasisha kwamba safari ya haji mwende na taasisi ambayo taasisi ya BAKWATA ambayo ni taasisi mama, taasisi yenye uwezo wa miaka mingi. Inshallah Mwenyezi Mungu akiwajalia muwe mjitokeze kwa wingi inshallah katika safari yetu ya haji kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamda wan ni'mata.
Alhamda wan ni'mata
Laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika lak labbaik. Innal hamda ni'mata la sharika lak.
Dua Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi ajmain.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an lisanan dhakiran qalban khashi'an.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka hajjatan wa umratan wa ziyarata baitikal haram wa ziyarata qabri habibika al-Mustafa sayyidil anam.
Amin. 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 Amin.
Allahumma waffiqna lil khair wa inna alayhi.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka al-huda wal ghina wal afafa wat tuqa wa nas'aluka yaqinan fi din ya rabbal alamin برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا Muhammad wa alihi wasallam.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin. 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 Amin.
Alhamdulillah.
Walhamdulillah.